Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo za trend huko mitandaoni. E bwana, tupo na Juma LOKOLE. Juma LOKOLE bana, na yeye bana ameona asikae kimya kwa video ambazo zinaendelea mitandaoni, hasa hasa inayomhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Unajua Juma LOKOLE huwa anampenda Hamisa, sema tu huenda ni kwa sababu Hamisa Mobetto haelewani na Mama Dangote, halafu Juma LOKOLE yupo karibu na Mama Dangote. Kwa hiyo huwa anajiuliza kwamba hivi nikimposti nikiwa namzungumzia Hamisa Mobetto, Mama Dangote anaweza akamind akachukulia akatafasiri vibaya, unajua zile. Ndio maana kwenye vipindi vyake vya ICU utamwona anaongelea swala hili, anaongelea kwamba Hamisa yuko hivi na hivi, Hamisa na lakini huwa anajitoa ufahamu kama vile hamjui wala hampendi, unajua zile. Lakini Hamisa mimi naweza nikasema kwamba anapendwa na Juma LOKOLE, sema tu ni kwamba wivu hapa na pale mdogo mdogo tu, anaogopa sometime, anamwogopa Mama Dangote. Sasa kuna ile video ambayo inasambaa sana mtandaoni ya mwanadada Hamisa Mobetto akiwa jukwani na Fally Ipupa, na kuna ile video ambayo inasambaa akiwa anatembea kigodoro, wanadai watu shape imekuwa kubwa sana tofauti na jinsi walivyokuwa wanategemea, kwa sababu Hamisa hayuko hivyo, wanadai hivyo wengine, lakini wengine wanasema kwamba Hamisa ndio yuko hivyo kwa sababu juzi aliweza kuposti picha ambazo alikuwa na kibaskeli na amevaa bikini, alikuwa anaonekana mtoto fulani hivi mwenye shape lake. Sasa maswali yanakuja, watu wanajiuliza, hivi ni kweli? Wanataka kutuambia kwamba shape lake inakuwa inabadilika badilika. Kwa kuna watu ambao wanaamini kwamba yes, huyu mdada shape ni la kwake na sio kigodoro. Juma LOKOLE alikuja kupost hiyo video, hebu tuangalie kwanza hiyo video alafu tuje tuone ali kuangalia video. Juma LOKOLE akaja kusema kwamba kwani mnataka niseme chochote? Kwa nini mnataka niseme chochote? Kwani mnataka niseme chochote? Haya, leo nawaachia nyie sasa, mnachotakiwa kufanya ni kumaliza sentensi tu hii. Mbona dash dash, mbona dash dash. Kwamba Juma LOKOLE amposti video ya Hamisa na kusema kwamba kwani mnataka niseme chochote? Yaani leo nawaachia nyie sasa, mnachotakiwa kufanya ni hii, ni kumalizia sentensi hii hapa naenda kuwapa. Akaweka hii sentensi nasema kwamba mbona dash dash, alafu akacheka. Maoni ya watu yakafata, wakaanza kutiririka baada ya Juma LOKOLE kuwa ameandika hivyo tu kwamba kinachotakiwa wewe unachotaka kufanya ni kumalizia sentensi hii inayoitaja mimi kwamba mbona alafu dash dash. Mbona dash dash, utajiongeza mwenyewe dash dash nini, wewe mwenyewe utajiongeza ni nini alichokuwa anakimaanisha Juma LOKOLE. Huyu akaja kusema kwamba mbona Hamisa anavutia sana, mbona amependeza sana, mbona ananyata vizuri, mbona feli, mbona kako sexy, mbona kadodosi vizuri, mbona kayakusi kudansi, naye mbona ni mrembo sana huyu. Yeye akaamua kumalizia mengi sana kwa sababu Juma LOKOLE amesema kwamba malizia sentensi hii mbona dash dash, akaweka alama ya kuuliza. Sasa huyu hapa anasema kwamba mbona Hamisa anavutia sana, mbona amependeza sana, mbona ananyata vizuri, mbona Feri kasema sexy dress, mbona Fally Ipupa kasema sexy dress, mbona sexy lady, mbona anajua kudansi vizuri. Unaweza kwamba ana force kushikwa lakini Fally Ipupa kamkataa. Unaweza kwamba Juma, naomba tu useme kitu babangu, sisi peke yetu hatuwezi, tunaomba utoe neno juu ya huyu mwanamke. Kwamba Juma, tunakuomba utoe neno, sisi peke yetu hatuwezi. Sisi peke yetu hatuwezi, toa neno kwa huyu mwanamke. Nini kinachoendelea? Nini kavaa? Tunataka tujue Juma LOKOLE kutoka kwako. Unasema kwamba ila Fally Ipupa ana kiburi sana, mwanamke anajileta mwenyewe akumbatiwe, lakini anamchenga. Da, kuna wanaume vichwa aisee. Fally Ipupa ana mke wake jamani, ana mke wake afu ana watoto watano. Unajua Kwa hiyo ile kuweza kushikashika tena vitu kama hivyo nini inakuwa sio ushikaji ukiwa na familia yako. Watoto wanakutazama kule, baba yuko kazini alafu anaangalia baba anabambia huku, inakuwa sio poa, haipendezi. Ndio maana Diamond kipindi kile anataka kuoa mwanamke, yule mke wake ambaye alikuwa ni mchumba wake, japokuwa tumjui jina, kwamba aliumia baada ya kumuona Diamond anambambia Hamisa Mobetto, anambambia Wema Sepetu, akaumia sana. Akamwambia sasa kweli kama unaumia hivi tu issue ndogo, wakati ipo siku mimi utaniona na wakina Cardi B, wakina nani. Kwa ukiwa mke wa msanii sometime changamoto sana, inabidi ukubali kwamba kazi ya mume wangu ni hii, kwa hiyo nikiona anafanya hiki nisiumie. Kwa kwamba acha shobo Mobetto wewe, acha shobo Mobetto wewe. Unasema kwamba sina cha kusema, alidamshi sana huyu mwanamke, alipendeza sana jana. Unasema kwamba ila nyie jamani, aibu naona mimi. Unasema kwamba au Fally Ipupa alizani ndo tumemtuma Hamisa akadhibitishe kama anatumia mkongo au hatumii, kamua mkatae mapema sana. Unasema kwamba eti au Fally Ipupa alizani ndo tumemtuma Hamisa akadhibitishe kama tunatumia mkongo au kama anatumia mkongo au hatumii. Lakini Fally akamkataa mapema sana. Unasema kwamba anajikuta keki sana, ndo maana hela zimekataliwa, anaenda kutoa vipesa lakini Fally kazikataa. Kwamba anaenda kujitolesha vipesa lakini Fally Ipupa hizo pesa kazikataa. Unasema kwamba acha tu nimpende Wema Sepetu wangu, aibu hizi sitaki kabisa mimi. Sasa hapo ndo kuvaa nini jamani? Kwani jamani, kwani kavaa nini hapo? Mbona mimi naona iko sawa tu mtoto wa watu jamani, mnamsingizia. Huyu anasema kwamba yeye tu bora aendelee kumpenda Wema Sepetu wake kwa sababu hizo aibu zingine hazitaki kabisa, hataki kabisa aibu zingine ambazo hazina maana, hataki hata kidogo. Ana wish aendelee kubaki tu shabiki wa Wema Sepetu, lakini sio kwa Hamisa Mobetto tena. Wanasema kwamba juzi Wema alipombambia Haji Manara, mbona hakusema ilikuwa ni aibu tupu, lakini mnajifanya eti bora nimpende Wema wangu nyo. Jamani, aha, umbea huu kazi sana. Sema yani mi naona aibu kabisa kwa kweli, yani Misa ana force tu tumpe Utanzania sweetheart kinguvu na hatumpi, maana ana force sana. Nakumbuka TBT ya Mboni Masimba, Fally Ipupa alimshobokea Mboni mwenyewe, tena Mboni akawa hataki kushikwa, lakini Misa analazimisha maskini we. Kweli ni aibu sana. Anyway, kapendeza, kinguo kimemtoa vizuri, lakini sasa kwenye kujipendekeza hapo ndo kanikera, kwamba kujipendekeza ndo kamkera. Unasema kwamba Juma umeona, lakini hapo alipopewa aimbe alafu akakataa, hiyo mikono kanyosha ya nini sasa jamani? Unasema kwamba mbona nini sasa Juma, andika mwenyewe caption, sisi tunataka tulete utamu, tunataka uhondo. Unasema kwamba mbona Unasema kwamba siwezi malizia jamani, naona aibu mimi. Unasema kwamba mbona analazimisha kumbatio lakini Fally kamkataa. Unasema kwamba Juma, mbona mi siwezi kumalizia jamani. Unasema kwamba international mdangaji huyu anataka kusaidia mume wa mtu, aibu jamani, naona mimi. Alikataa hela yake akataka na akumbatiwe. Huyu mwanamke ni mdangaji kwa kweli. Wanasema kwamba au mganga wake hataki pesa ndo maana kazikataa hizo pesa alizokuwa anapewa leo. Wanasema kwamba haki aibu naona mimi. Wanasema kapenda tu chuki zako hungwi mkono. Wanasema kwamba mbona Fally alipiga kabisa baada ya show pale, mimi naamini walienda wote hotelini kulala. Hayo ni maneno yako. Wanasema kwamba hela za fantasy za matumizi anaenda kumpa Fally Ipupa, ila watu wana mambo. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako mtapita nayo, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kupata taarifa nyingi zaidi.